Njema mtazamaji, ni tumaini letu kwamba siku yako inakuendea vyema. Unavyofahamu, kila siku ya Jumanne tunaangazia masuala ya sheria. Kidogo tumeanza kuchelewa. Kuna lile kongamano ambalo linaendelea kule jumba la KICC. Mwalimu, naona hii suti umepiga ni kama umetoka huko. Unajua huko ni kwa masonkore.
Nilikodisha suti eti nipate kadi. Sasa mimi kwenda pale, kuna uliona ule MP wa Mumias anaulizwa hapa kuna nini? Sasa mimi nikashindwa kusema, sababu najua wanafunzi wangu wanajua nitakuja kuulizwa. Nilikuwa nimesinzia, nilisikiza hotuba ya marais, ni wazo lake. Lakini Kenya leo nimefurahi mpaka nimesema mimi ni kweli ni Mkenya. Ukiona tamasha, ukiona maandalizi, ukiangalia security, ukiangalia vile Wakenya wote wametulia, wageni wanasalimiwa, wageni wanaingia. Ukiangalia vile nilipita mpaka kwa airport nikaangalia vile wale dignitaries wanaingia, ile ndio sasa sifa. Kumbuka Kenya twatakikana kuwa sisi ndio Amerika ya Afrika. Na kweli marais 24 washafika huko. Kwa hivyo leo ni siku kubwa kwa Mkenya na leo ni siku kubwa kwetu kwa kipindi cha Elewa Sheria, sababu tunaangazia lile kongamano na sheria ambazo zinalinda environment, zile zinaitwa EMCA, zile zinaitwa NEMA Act, zile zinaitwa Climate Change Act.
Naam.
Sheria za Kenya ziko ama hazimo? Zimo, na tutaziangalia. Kwa hivyo leo tuwe wanasayansia.
Naam, na ni muhimu sana unaleta jambo hili mwalimu, kwa sababu wengi wanaofuatilia kikao wanafikiria hawa ni viongozi watajadili mambo yao waondoke waende, haituhusu sisi kama raia. Lakini kumbuka, kuna wakati mwingine unaendesha gari au umeabiri matatu, kisha unaona mtu ametupa karatasi nje, ametupa chupa ya yogurt, gari lake linatoa moshi unaofuka barabarani na kadhalika. Tueleze sheria kuhusu mazingira nchini Kenya. Umetutajia kuna aina mbalimbali, haswa zinalenga mambo gani ama zinaangazia mambo yepi?
Jambo la kwanza ambalo kidogo tunahitaji kuelewa, vile nilisema ni darasa la sheria, lakini leo tutanyemelea pande ya sayansi na sheria. Kuna kitu kinachoitwa mazingira, environment. Nini hasa kinachoitwa mazingira? Mazingira yanaanza kule chini, ambapo chini ya udongo kuna karibu kilomita ama chini pale, ukienda chini kuna madini, utapata minerals pale chini. Kuna wanyama wanaoishi pale chini ya udongo. Kwa hivyo yale ni mazingira. Pili, tunakuja kwenye juu ya ardhi, ule mchanga, kuwe ni mchanga wa kutolewa kujenga nyumba, uwe ni nini, ule mchanga wa kulima, ule mchanga wa kutengeneza sports na vitu kama vile, yale ni mazingira. Tatu, tuingie kwenye mito, kwenye maji. Katika sheria za mazingira, maji ya bahari, maji ya mito, maji yaliyomo kwenye mabawa, maji yaliyomo kila mahali, hata kwako nyumbani, maji yanayotoka juu kwa mvua, yale ni mazingira. Tatu, tuangalie zile ambazo zinaitwa ni plants. Miti yote, aina yote ni mambo ya mazingira. Ile miti, kuna miti iliyo indigenous trees imemea peke yake. Kuna miti ile tunaita exotic imepandwa. Kuna maua. Yes, wewe hayo maua uliyoweka kwenye nyumba lako, bustani lile, ni mambo ya environment. Kwa hivyo hivyo ndivyo vile vitu viko chini. Kisha tuangalie milima, mountains. Ile mountain iwe ni hills, iwe ni mountain kubwa kama Mount Kenya na kadhalika, ile ni mazingira. Tutoke pale sasa tuingilie ile inaitwa atmosphere, hewa hapa ambapo watu wanaishi, mpaka kule juu tunapoangalia mawingu. Basi yale mambo yako pale, sababu tutakapoangalia radiation na wanazungumza juu ya carbon na vitu kama hizo, tutazizungumzia ni nini kinachoendelea kwenye mandhari.
Carbon.
Kwa mfano sasa leo tuko Elewa Sheria katika jiji la Nairobi, Mombasa Road, lakini hewani Tunapeperusha na wanafunzi wetu wanasikiza mpaka pale Marekani, Texas na ulimwengu mzima. Kwa hivyo nini kinachoendelea katika hali ya anga? Kisha tuende kwenye upeo, mawingu juu, kuna kitu kinachoitwa ozone layer. Hivi kwamba kuna kemikali ambazo ziko pale zinazuia radiation isitoke kwenye jua na ikakuja kutumaliza hapo. Temperature ikakuwa regulated kutoka pale kuja chini. Ile ozone layer ikiwa imeharibiwa, basi mabadiliko ya hali ya anga huweza kutokea, na ndiposa lile kongamano sasa linaangazia haya mambo yote yanayoitwa mazingira yanachafuliwa vipi? Ni vitu gani vilivyoanzisha kuharibu mazingira? Sababu haya mazingira, wakati Adamu na Hawa, wakati wale Waislamu wa kwanza walipozaliwa, mazingira yalikuwa ni kama ecosystem, yanaoana. Kila kitu kiko sawa, wanyama, binadamu, mazingira, kila kitu kilikuwa zinaelewana. Sasa binadamu wakaanza kuharibu mazingira kwa njia ya to exploit the environment. Ndio sasa sheria inasemekana kwamba wewe ikiwa una faktoria ya kujenga na kutengeneza vitu, ile factory, zile effluents, zile ambazo zinatoka pale kama takataka zitatupwa vipi? Sababu zikitupwa kiholela huleta madhara, either ya ugonjwa, either ya radiation, either ya kuharibu hewa, either ya kuleta zile magonjwa kalikali. Kwa hivyo kuna sheria ambazo ziko pale. Ndio umeniuliza nikikuja hivi, sio leo nimekuja, sio kwa expressway, nimekuja nione ni watu wangapi wanatupa takataka. Shakula ndizi yake kwa gari anarusha pale, shakula chipo yake anatupa pale. Wale watu wanaotupa mate kila mahali na bylaws za Nairobi zinakataa pale. Wale watu ambao ashakunywa maji na plastic na ile ya plastic anarusha pale. Kumbuka tuliweza kuzuia kama taifa utumiaji za zile polythene papers ili kufungia vitu. Hayo yote ni kwa sababu ya kujaribu kufanya mazingira yawe safi. Iwapo tutakubalia miti kukatwa kiholela, twamwalika jamaa moja, unajua ule kipara anaitwa Jangwa, atakuja hapa. Ile jangwa linaendelea kunenepa, shamba lililomo la kulima laendelea kupungua kwa sababu miti imekatwa kiholela na ile miti haijawekwa pale. Watu wamepanda miti karibu na mito. Ile miti inaitwa black gum tree, inameza maji kweli kweli. Mito wewe Nyambura usalama uko sawa na Kimani namuona Nunyango sawa. Ile mtu ulikuwa unaoga zamani, nataka nikurudishe. Kulikuwa vyura pale ndani, kulikuwa nyoka pale ndani, kulikuwa aina nyingi za wanyama ndani ya ile mto. Ule mto sasa leo umekauka. Kwa nini? Watu wamepanda miti, watu wamefanya lile ndilo shamba, wale wanyama wote wameangamia. Rais nimemsikia akisema kwamba hapa tulipo karibu na KTN studio kuna pori la Nairobi National Park, kuna wanyama pale ndani. Wale wanyama imebidi wafugiwe, wafungwe na wachungwe kweli kweli, kwa sababu kuna watu wanaotaka kumaliza wanyama. Wale wanyama ni part of the environment, ni part of ya mazingira. Kwa hivyo hii sheria wengi ndio nataka muelewe kwamba yanayozungumzwa pale KICC sio mambo ya marais, sio mambo ya watu waliosoma sayansia, ni mambo yako wewe nyumbani. Unaangalia ni vipi mazingira yako wewe pale kwenye kibanda chako umeweka. Ushaipanda mti, ushaipanda maua, ushaiua wale wanyama wako pale, ushaitengeneza mazingira ambapo unaketi. Sababu unaenda unapata mtu anakodishwa nyumba, anakata ile miti anaweka kuni. Wewe unaekata kuni leo, kesho utakata kitu gani? Kwa hivyo sera za serikali sasa ndio nielekeze watu kwa nini lile kongamano.
Sera za serikali ulimwenguni ni kujaribu kurudisha mazingira vile yalivyokuwa miaka milioni 1 iliyokuwa. Sera sasa zinabadilisha. Unasikia rais mara moja alikuja na kijidude, nilicheka sana, kama kibaiskeli kile, lakini ni cha gari kinatumia stima. Hivi kwamba ulimwenguni matumizi ya ile inaitwa petrol na diesel ni kupotea, itakuja kupotea, sababu yale magari ukiyaona moshi ni hivi, ule moshi unaenda juu, ule moshi unapopumua wewe una affect afya ya binadamu. Ule moshi unapokwenda juu, ukikusanya pale juu una affect ile inaitwa ozone layer, mvua haitokei. Ikiwa mvua haikuji, basi inakuwa maafa ya ng'ombe, ukame unakuwa pale, ama ikikuja inakuja inaitwa El Nino, mvua ya mafuriko ile ya gharika bila kutarajia. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo ulimwengu umekubaliana kwamba silo tatizo la taifa moja, ni tatizo la kila taifa ulimwengu mzima. Ikiwa taifa moja ina pollute the environment, ile pollution ina affect Mkenya aliyo hapa.
No.
Kwa hivyo sheria zimo na tutaziangalia, lakini leo ningetaka tuangazie kwa upana na marefu mazingira, vile sheria imeweza kulinda mazingira na zile adhabu sheria inasema.
Na umetaja kitu ambacho rais alikiangazia kwenye hotuba yake mapema ya leo. Mimi si mtaalamu wa haya mambo, lakini nilimsikia akisema kwamba wananuia kutoza ushuru carbon emissions, kwa sababu mataifa ya magharibi, mataifa ya ng'ambo yametuhumiwa sana kwa uchafuzi wa mazingira kupitia yale makampuni na kadhalika. Humu nchini haswa sheria ndio sisi kama wananchi tuelewe. Umetutajia kwamba mazingira yanalindwa, maji yanalindwa, misitu inalindwa, hewa inalindwa na kadhalika. Hizi sheria haswa zinasemaje na ni kulindwa kwa aina gani na ni uchafuzi wa aina gani na ni adhabu ya aina gani ambayo mtu anaweza kuipata, namna ambavyo umetutajia?
Kuna ile sheria ambayo ilipitishwa 2016 inaitwa NEMA Act ama MCO. Ilibadilishwa kidogo, rais akaifanya marekebisho juzi, ikawekwa kuna climate change na kuna rules ziko pale. Ile sheria inasema kwamba chochote ambacho kinaweza, kwa mfano katika section 56, 58 mpaka 67 inasema kwamba kabla ya jambo lolote kufanyika ambalo linaweza dhuru mazingira, lazima kufanywe ile inaitwa Environmental Impact Assessment Report itengenezwe. Ile Environmental Impact Assessment Report, kwa mfano wakati reli ile ya SGR ilikuwa inapita katikati ya hapa kuelekea upande wa National Park, ililazimisha serikali iweze kufanya Environmental Impact Assessment. Wale ambao ni mawiji wa environment wanafanya research. Hili jambo ambalo linafanywa, hii hoteli inayojengwa, hii bwawa linalojengwa, hii studio ya KTN inayojengwa, hii ofisi kubwa ya wakili Danstan Omari anayejenga, inaweza kuaffect environment kivipi? Hii ni ya environment. Kumbuka kuna ingine tutazungumzia ile inaitwa public participation. Raia nao watakuwa kwenye public participation. Wao wanaiona ile mikakati ya serikali, mikakati ya kibinafsi, ikiwa itakubaliwa kujengwa, madhara yake ni yapi? Kwa ile impact assessment, environmental impact assessment report, ni lazima factory zote katika taifa la Kenya, kampuni zote lazima zifanye hiyo NEMA report ili kuangalia kwamba wametengeneza zile zinazoitwa mitigating factors. Wanapofukua mchanga lazima waonyeshe kwamba ule mchanga, yale mabwawa yatakayobaki pale, watoto wasije wakakimbia pale wakazama pale na kufariki pale. Watarekebisha vipi? Hii barabara ya expressway nimesema leo sikuipitia. Impact ilitengenezwa.
Ile environmental impact ita affect biashara Mombasa Road vipi? Na wale watafanya nini kuhakikisha kwamba maji, vyura, yale mazingira yasiharibike. Kwa hivyo jambo la kwanza, sheria inasema kwamba jambo lolote linalofanywa lazima kuwe na ile inaitwa Environmental Impact Assessment Report. Wewe uliye hapo, kituo cha polisi kitakapojengwa karibu na kwenyu, shule itakapojengwa karibu na kwenyu, kanisa litakapojengwa karibu na kwenyu, wakati ambapo mochari inajengwa karibu na kwenyu, chochote kinapojengwa karibu na kwenyu, ule ambaye ni mwekezaji muulize alete Environmental Impact Assessment Report. Kwa hivyo ni kitu ambacho sasa ni lazima. Kama hiyo huna, hautakubaliwa na serikali kupata ile. Wewe unataka kujenga nyumba ya kuishi kule Meru, kule Kisii, kule Kwale, lazima uende ufanye environmental assessment report. Iende kwa county government ikuwe approved. Kwa hivyo usifikiri kwamba ni SGR peke yake. Chochote ambacho kinaweza ile inaitwa destabilize environment, lazima serikali ihusishwe na ile environmental assessment report iwe pale. Kwa hivyo nimesema kwamba chochote ambacho ni natural, kumbuka vitu vyote tulizaliwa tukavipata hapa. Serikali imeweka sheria na jinsi ya kuzitumia. Kwa mfano ile inaitwa riparian river. Ikiwa mtu unapita hapa kwenda mita 15 pale, pale ni no man's land.
Mwalimu, umetaja mito nikakumbuka wakati mmoja ule mjadala uliokuwepo eti kama ni mto uhamishwe ama sijui ni misitu ihamishwe ndio.
Rafiki yangu Waititu alichekesha watu ati mto uhamishwe, sababu hakuwa amejua kwamba ule mto si wake. Pili, ukumbuke kwamba wewe, nilipata jamaa wanakuja kwa ofisi yangu wananiambia kule chini mali wamenunua shamba kuna migodi na wanasema ni yao. Migodi si ya mtu. Madini yote, minerals, ni ya serikali.
Na lakini siko kwa shamba langu mwalimu.
Shamba, kwa sheria ya shamba, sasa hilo ndio inaitwa principle ya sheria. Wewe una shamba, shamba lako linafika futi 6 kutoka mchanga kwa sheria, futi 6 na kwenda juu karibu futi 10. Hapo ndio kwako. Ndiposa unapoona Safaricom wanapopeperusha zile masimu hapa juu, huwezi sema waves za TV zisipite hapa. Ile ni mali ya serikali. Unapojenga nyumba kwenda juu pale, bado unalipa serikali, na shamba ni lako, lazima utalipa serikali. Kaburi lako hukubaliwi kwenda chini ya zaidi ya futi 6, sababu hapo ndipo kwako. Kwenda chini ni kwa serikali.
Na tuseme kama unataka kuchimba kama borehole.
Hapo ndio sasa Wakenya sikiza. Wewe una shamba lako na unasema unaweka borehole kwako, yale maji si yako.
Mwalimu.
Nimekwambia shamba lako ni futi 6. Utakwenda, kuna vitu vinaitwa wiper za maji, agencies za maji, una apply, wanakuja wanapima ile kisima unachokichukua kama kinaweza toa maji, huenda ukaharibu maisha ya wanyama wengine ama ukadestabilize the environment. Ikiwa watakukubalia, wataweka mita na wanakuambia hutaruhusiwa kutoa maji debe 10 kwa siku maximum, to keep this system stable. Maji si yako, yale maji yanapita hapa chini yanaelekea Lake Victoria, yanaelekea Indian Ocean, si yako. Kwa hivyo huwezi pata kibali cha kuchukua maji kwa shamba lako bila serikali kujua. Na pia kila lita ya maji unayoichukua pale unalipa.
Zamani watu walikuwa wanachimba visima hapa kisima ovyo ovyo. Sasa county government zimerudi na lazima uwe na permit na lazima ulipe ushuru ili uweze kuchota yale maji, sababu kisima chako ni futi 6, maji yako futi 50 kule chini, pale ni kwa serikali.
Na madini yote ni ya serikali.
Madini yote ni ya serikali, wanyama wote wa pori ni wa serikali. Tulipitia hivyo, unapata mtu anapata chui mdogo anaweka ati ni peti, utakamatwa. Zile ndege kama owls huwezi weka kwa nyumba yako bila kibali cha KWS, sababu ule si mnyama wa kufugwa. Wanyama wa kufugwa ni ng'ombe, mbuzi, kondoo, punda, ngamia na vitu kama hizo. Alafu hizi za nyumbani ni mbwa na paka. Vitu vingine vyote huwezi ruhusiwa. Huwezi patikana na nyoka ati wewe ni mchezaji ule mchezaji hodari na nyoka ukaweka nyoka kwa nyumba yako. Yale ni mambo ya serikali. Kuna miti ambayo imewekwa na serikali, si yako. Sandalwood, mti kama sandalwood huwezi patikana nao. Miti kukata, kumbuka miti kupanda ni wewe, kukata lazima upate permit, sababu ile miti ni ya serikali. Yale ni mazingira. Wewe huwezi sababisha vifo vya watu mamilioni kwa sababu ya kudanganya kwamba mimi hapa ni kwangu, naweza fanya vile ninavyofanya.
Shikilia hapo mwalimu. Kwa sababu sasa umetushtua. Mtazamaji, endapo una swali lolote, leo tunaangazia sheria kuhusu mazingira. Najua kuna wengi wenu hapo labda uko na turtles pale nyumbani, tortoise
Yeah, matotos.
pale nyumbani, una ndege, una nyoka, una nini, na unafikiria ni mambo ya kawaida, inaruhusiwa. Endapo una swali lolote tuelekezee, nambari ni 22155 bila malipo yoyote. Kwenye mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu, @KTNNewsKE, @Danstanomari_, ukitumia hashtag elewa sheria. Tuingie madukani na kusihi usiende mbali.